Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribishe katika uchambuzi wa magazeti. Ni Jumapili ya Mei 19. Kama ilivyo ada, nitakupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti ya Thecitizen. Kufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Tunaanza na gazeti la Mwananchi ambapo tuna habari nyingi kubwa kuhusiana na sakata la Spika Job Ndugai na mbunge wa Shinyanga Stephen Masele. Tunaona kwamba Ndugai ametoa agizo kwamba Masele anatakiwa kuripoti kesho asubuhi pale bungeni Dodoma. Nini kinachoendelea katika hili sakata zima la kuhusiana na hawa viongozi mbunge na spika? Kwa kina ipo katika gazeti la Mwananchi. Tunao taarifa kuhusiana na agizo pia alilotoa waziri wa ardhi Lukuvi, ameagiza kufumuliwa kwa sekta ya ardhi katika mkoa wa Morogoro. Umeona kuna shida pale. Sasa akaagiza ifumuliwe ili kuundwa upya kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Tumekuletea majina ya wakurugenzi ambao wanatajwa kuwa makada wa CCM ambao ni wasimamizi wa uchaguzi kwa kina kama ilivyoletwa katika kesi ile ya mahakamani iliyokuwa. Sasa majina yake yale yapo kwenye gazeti la Mwananchi. Ukipata nakala Mwananchi utasoma kwa kina na kufahamu ni kitu gani kinazungumziwa hapa. Vile vile tunaona upande wa Thecitizen ambako habari pia ziko nyingi, kubwa ikiwa kuhusiana na gawio ambalo CRDB imetangaza kulitoa kwa wanahisa wake. Kuna ongezeko hapa mtazamaji, ongezeko la asilimia 60 kwa sababu kiasi ambacho kinatolewa sasa hivi ni bilioni 21 kama gawio kwa wanahisa wake. Kwa hiyo ni kama neema kwa mwaka huu kwa upande wa wanahisa wa CRDB. Habari ya pili ni kuhusiana na namna ambavyo mzazi unaweza kufanya kumlinda mtoto wako asikabiliane na ukatili wa kijinsia. Ni vitu gani avifanya, aepuke vipi, au hata anavyokutana navyo ajue jinsi gani ya kupambana navyo. Kwa kina ipo katika jarida la Life and Style ambayo lipo katika gazeti la Thecitizen. Tuna taarifa kuhusiana na Bob Chacha Wangwe, yule mwanasiasa au mwanasheria ambaye aliibua sakata la wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Sasa tumekuletea kwa kina Bob Chacha Wangwe ni nani? Tumefanyia interview kwa kina, ametokea wapi, ameanzia wapi mpaka sasa hivi tumemuona, tujue safari yake ya maisha. Ipo kwenye gazeti la Thecitizen. Tukitoka hapo tunaenda kwenye upande wa michezo. Kwenye michezo kama tunavyofahamu watazamaji, tuko vizuri kwenye gazeti ya Mwanaspoti. Gazeti linaandikwa na waandishi waliobobea katika habari za michezo. Pia kwamba Zahera afunguka issue nzima kuhusu Makambo. Kwa wafuatiliaji wa michezo nadhani mtakuwa mnafahamu kilichotokea siku mbili tatu hapa baada ya mchezaji wa Yanga Makambo kwenda kuuzwa huko nchini Guinea, lakini Zahera ameelezea kwa kina kuhusu sakata hilo. Simba yafungua pochi. Naambiwa kwamba kuna mastaa wawili wamemwagiwa mamilioni. Mastaa gani? Wapo kwenye Mwanaspoti. Ukipata nakala yako utajua ni akina nani ambao wamemwagiwa mamilioni ndani ya Simba Sports Club. Timu ya Mwanaspoti imetua Genk. Unaambiwa kwamba maisha ya Samatta huko. Kwa yani imekuletea kama live maisha ya Samatta akiwa kule nchini Ubelgiji, na Samatta amefichua siri ya ule wimbo wa Sama Sama Girl. Kwa hiyo ukipata gazeti ya Mwanaspoti utajua ilikuwaje mpaka ule wimbo ukawa hivyo Sama Girl. Katika jarida hilo katika Mwanaspoti kuna kijarida mule kuhusiana na masuala ya mahusiano. Auntie K ameelezea kwa kina nina kitu gani kifanyike labda kwenye mahusiano ili ya kwenda. Unaambiwa kwamba hakuna mapenzi bila pesa. Lakini kwa nini amesema hivyo Auntie K? Kwenye Mwanaspoti ndio utakutana na habari hiyo kwa kina. Namalizia hapa mimi, lakini wewe usiishie hapa. Pita katika meza mbalimbali za magazeti upate nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Vile vile usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Na usiache kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.
Subscribe MCL Digital.